Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kusalia nami hapa ndani ya taarifa za mbiu ya KTN. Naam, tukisonga mbele, viongozi wa jamii za Turkana na Pokot kutoka Kenya na Uganda walikutana mjini Lodwar, kaunti ya Turkana, kuendeleza mazungumzo ya usalama na amani baina ya mataifa ya Kenya na Uganda. Mazungumzo hayo ni mwendeleo wa jitihada za kuweka amani ya kudumu na kuzuia visa vya wizi wa mifugo baina ya jamii hizo. Alimanzo anaarifu.
Baada ya viongozi wa jamii na serikali kuanza mjadala wa amani ya kudumu baina ya jamii za wafugaji kutoka Kenya na Uganda, kikao kingine kilifanyika mjini Lodwar, kaunti ya Turkana, kuendeleza mjadala wa agizo la rais wa Uganda baada ya wanajiolojia watatu kuuawa mwezi Mei mwaka huu. Viongozi kutoka mataifa hayo jirani ya Kenya na Uganda walijadili namna watatekeleza agizo la rais na kuzuia uhasama zaidi baina ya jamii za wafugaji.
It's very unfortunate that a lot of resources have been spent, but how much more we need to spend? How much more input is required? Who is not doing his part in order for peace to be sustained? Because we have had dialogues, we have peace for a short time, but standing like to be a school calendar, where you go to school and then go for holidays.
Kulingana na agizo la Rais Yoweri Museveni wa Uganda, jamii ya Turkana wanaoishi Kenya na Uganda walipewa miezi 6 kutekeleza. Iwapo watakosa, basi serikali ya Uganda ingewafurusha jamii ya Turkana nchini humo.
From today's meeting also, there has been conclusive discussions at the community level. This is a community-led discussion to ensure that there is good solutions to the problems that the two communities are facing.
Viongozi wa Turkana kutoka upande wa Kenya sasa wamekubaliana kurejesha mifugo iliyoibwa nchini Uganda, kando na kulipa fidia kwa maafa yaliyoripotiwa kulingana na agizo la rais.
One of the things that has been agreed is a bit of compensation. Community is ready and we are ready. Because traditionally, when death occurs in the hands of another person, then compensation is undertaken. So we are ready.
Mbunge wa Turkana ya Kaskazini Nabuin Ekuoma amesema kwamba wamechukua hatua kuhakikisha matukio kama hayo hayatatokea tena. Vilevile aliongezea kusema kwamba wazee pia wamechukua jukumu la kuishauri jamii namna ya kugawa rasilimali za mifugo kama vile maji na nyasi ili kuepuka uhasama wa jamii. Mkutano huo ulisimamiwa na shirika la IGAD na kuwaleta pamoja maafisa wakuu wa usalama kutoka Kenya na Uganda. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.